Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yardah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ikhwata al-afadila, ittaqu Allah ta'ala haqqa at-taqwa, fa inna man ittaqa Allah waqah wa arshadahu ila khayri a'malihi fi dunyahu wa ukhrahu. يقول عبد الله بن مسعود، يقول عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت لكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. أنا سيما هذه الآية نزلت في يوم عيدين، يوم الجمعة ويوم عرفة. Aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia leo nimewakamilishieni dini yenu, na pia vile vile nimetimiza kwenu ninyi neema zangu, na nikaridhia kuwa Uislamu ndiyo dini yenu. Ilishuka aya hii ndani ya Idi mbili. Yaumul Jumaa ilishuka siku ya Jumaa. Siku ya Jumaa bila shaka ni siku ya Eid. Pia vile vile wa yaumu Arafa, na aya kama hii ikashuka siku ya Arafa. Vile vile siku ya Arafa kama tulivyotangulia kusema katika hadithi ya Uqba bin Amir kwamba Mtume amesema siku ya Arafa vile vile ni siku ya Eid. Rawahu al-Imam Tirmidhi fi Jami'i. Na miongoni mwa fadhila za mwisho ni kusamehewa madhambi na kutolewa waja wengi ndani ya moto wa Jahannam siku hii ya Arafa, siku tukufu ambayo iko mbele yetu. Siku nne tuingie ndani ya siku tukufu kama hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ambayo imepokelewa na Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma min ayamin afdala inda Allah min yawmi Arafa, hakuna siku bora ambayo ni tukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko siku ya Arafa. Yanzilu Allahu ila samaa, Allah subhanahu wa ta'ala anashuka katika wingu wa kwanza, fayubahi li ahli al-ard ahli as-samaa, anajisifu mbele ya malaika walioko mbinguni, anawaambia fayaqulu undhuru ibadi, waangalie waja wangu wamekuja kutoka katika kila pembe ya dunia. Lam yarau rahmati, waja wangu hawa wamefunga safari lakini bado hawajaiona rahma yangu, hawajaiona pepo yangu. Walam yarau adhabi, na wala pia vile vile hawajaona adhabu yangu. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, falam ara yawman aktharu itqan minan nar, sijawahi kuona siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawatoa waja wengi ndani ya moto wa Jahannam min yaumi Arafa, kuliko siku ya Arafa. Siku hii ya Arafa ni miongoni mwa siku ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anawatoa waja wengi ambao kwamba walistahiki kuingia ndani ya moto wa Allah, lakini anawatoa na akiwaingiza katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hadithi nyingine ya Anas radhiallahu anhu anasema walivyokuwa katika siku ya Arafa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Bilal radhiallahu anhu, nikusanyie watu, nina habari nataka kuwaelezea. Bilal akanadi, watu wakakusanyika mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia jaani Jibril, amenijia mimi Jibril, anawatolea salamu nyinyi nyote ambao kama mmekusanyika katika kisimamo hiki cha Arafa. Akamwambia li ahli Arafa, inna Allah azza wa jalla ghafara li ahli Arafa, Allah subhanahu wa ta'ala amekwenda kuwasamehe wale watu wote ambao kwamba wamesimama katika kisimamo cha Arafa. Wa ahla al-mash'ar wa dhammana anhum at-tabi'at, na pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amechukua dhamana, amechukua jukumu la kwenda kuwahifadhia wale ambao wamekwenda kutekeleza ibada ya haji, yale walioyaacha majumbani mwao. Allah subhanahu wa ta'ala amekwenda kuchukua jukumu ya kwamba atawahifadhia. Umar radhiallahu anhu akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, Msamaha kama huu lana khasa, msamaha huu unatupasa sisi peke yake, utatupata sisi peke yake masahaba tuliokuwa pamoja na wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, hadha lakum wa liman ata min ba'dikum, msamaha huu unawapata nyinyi masahaba zangu na wale ambao watakuja baada yenu nyinyi, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama. Ikhwata la fadhila, ni fadhila kubwa alizonazo Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake, ya kuwa ameweka msamaha ambao wataupata kila yule ambaye kwamba atakwenda kutekeleza ibada hii ya haji. Anapokwenda kutekeleza kisimamo cha Arafa atapatana na msamaha kama huu. Faqala Umar, Umar akasema radhiallahu anhu, kathura khairu rabbi wa tab, kwa hakika zimekithiri khairi za Allah subhanahu wa ta'ala na zimekuwa mzuri khairi za Allah subhanahu wa ta'ala. Akarudia maneno haya mara tatu, kathura khairu rabbi wa tab, kathura khairu rabbi wa tab, kwa hakika imekithiri khairi za Allah subhanahu wa ta'ala na zimekuwa mzuri khairi za Allah subhanahu wa ta'ala. Alhadith rawahu al-Mundhiri fi targhib. Siku hii tukufu ni siku ambayo kila Muislamu lazima aitambue na aitukuze kama alivyotukuza Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake. Allah ameiapia siku hii kwa kuwa ni siku tukufu. Iweje Muislamu umewekewa nafasi ya kusamehewa madhambi ya miaka 2. Inapoingia siku hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anapoteremka ulimwenguni hakai kwa muda mrefu kuliko siku hii ya Arafa. Tunajua ya kwamba Allah kila siku anateremka, lakini ni kipindi cha usiku, kipindi ambacho kwamba wengi miongoni mwetu tuko katika usingizi, tumelala, na ni sehemu ndogo ya usiku, thuluthi peke yake. Lakini siku ya Arafa Allah subhanahu wa ta'ala anateremka pindi tu jua linapolemea upande wa pili mpaka jua linapozama, ni nusu ya mchana na wala si usiku, ni mchana. Muislamu ajitengee muda wake kujiombea dua siku hii ya Arafa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairu dua yaumi Arafa, dua ambayo kwamba ni bora ni ile dua atakayoomba Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Arafa. Na maneno bora ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiyasema yeye pamoja na manabii wote waliotangulia ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اشف مرضانا ومرضى جميع المسلمين وارحم موتانا وموتى جميع المسلمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.